Kuja kushiriki kwenye maziko au taratibu za kumzika mzee wetu Mzee Chamshama ambaye katika uhai wake alishiriki kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba. Simba imepitia katika changamoto, imepitia katika mafanikio mengi, lakini tuseme tu kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao walitumia muda wao mwingi na nguvu yao katika kuhakikisha timu inafanya vizuri na kuitetea timu yake aliyokuwa akiipenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetokea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Basi na sisi tumekuja kushiriki na kuwafariji ambao wameguswa na msiba huu, na tunaombea Mungu aendelee kuwapa faraja hiyo katika kipindi hiki kizito. Mzee Chamshama yani amefanya mambo mengi. Kwanza kubwa zaidi kati ya yote ni mtu ambaye alisimama sana katika misingi ya professionalism, kwamba alikuwa anaongoza klabu katika misingi ile ya uweledi na uadilifu. Kwa hiyo katika kipindi chake ni eneo ambalo alilisimamia sana. Binafsi siwezi nikamuelezea zaidi kwenye Simba kwa sababu kipindi ambacho yeye akiwa kiongozi na mimi nilikuwa si kiongozi. Kwa hiyo yale ya ndani zaidi siwezi kuangalia, lakini nimeangalia na kwa kuwa namfahamu kwa miaka mingi, tumeishi jirani akiwa mzee wetu, naweza nikasema hayo kwamba nimeyashuhudia na ni mtu ambaye alikuwa ni mwadilifu sana na ni mtu muungwana sana.
Alikuwa mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba kwa muda mrefu sana, na wakati huo ulikuwa ni wakati mgumu sana katika uongozi wa Simba kuwa imara. Alikuwa ni mtu ambaye imara sana, ni mtu ambaye alikuwa ni shupavu, mwenye misimamo. Yeye ni mmojawapo ambaye wakati huo wa Simba na Yanga watani wetu nadhani tuliweza kuwafunga, ni wakati ambao tumewafunga sana wakati yeye alipokuwa kiongozi, na uongozi wake aliweza kuifanya Simba ikawa ni nzuri zaidi mpaka hivi ambao unavyotuona tumefikia sasa. Hii yote ni uongozi wake yeye, na hata hivyo ameondoka mzee wetu akalali mahali pema peponi, katuachia zawadi nzuri sana ambayo tumeipata siku ya jana kutoka watani wetu. Kwa hiyo tunachotaka ni kumwombea. Tukio ambalo nalikumbuka ni wakati wa watani wetu tuliwahi kucheza nao, watani wetu walitufunga. Kwa hiyo walitufunga mzee wetu, na kwa sababu na mimi nakaa mitaa hii ya huku huku kwa marehemu, naona ile watu walivyotoka uwanjani wote walikuja wakatuvamia huku mtaani. Kwa kweli ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa mzee, yani walikuja wakafanya fujo, unajua mapenzi yanavyokuwa. Kwa hiyo kwa hali ilivyokuwa, ilikuwa ni hali ambayo haikuwa na amani, na hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwake, lakini fikra zake aliziacha, imani na nguvu zote aliziacha, ndo katuachia mpaka sasa tumeendelea nayo Simba yetu.
Mimi naitwa Zena Yusufu Mgaya, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba mzito wa ndugu yetu kiongozi mwenzetu aliyekuwa kiongozi mwenzetu marehemu Ayubu Chamshama. Sisi kama chama tumepata pigo kubwa sana kwake, kwa sababu marehemu aliwahi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke kwenye miaka 2007 mpaka 2012 kwa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Temeke. Tumefanya naye kazi kwa ushirikiano na mashirikiano wakati wa uhai wake. Alikuwa ni mtu mwenye kupenda watu, mtu mwenye hekima na busara. Aliongoza Temeke na akaifanya Temeke ikawa moja kisiasa. Kwa hiyo cha msingi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Lakini kwa kweli pengo lake alilotuachia, hata kama alikuwa ameshastaafu, lakini pia alikuwa ni mshauri mkubwa sana wa mambo ya kisiasa kwenye wilaya yetu ya Temeke.